Rafiki zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday to you.
Wa pili, bwana, huyu ni msiri wangu, ni mtu ambaye hajawahi kuniletea tofauti kwenye nyumba yangu, na huwa anasafiri naye, tunafanya mambo mengi. Unajua si wanaume tukisafiri. Ni shemeji yangu anaitwa Elvis Mcharo. Huyu ni msiri wangu, ni kaka wa mke wangu, lakini ni msiri wangu sana. Jembe langu hilo.
Jina lako,
DJ wa kwanza, mnajua kwenye maisha kila mtu na mtu wake. Mtu anaweza kutoa matopeni topeni akakuheshimisha. Sijawahi kuipata milioni 20 kwa pamoja, lakini kupitia yeye niliipata milioni 20 kwa pamoja. Unajua kuna maisha mengine una experience, unaona wow, hizi ndio ndoto nilikuwa nazitaka. Mimi mnajua kwenye kampuni ninayofanyia kazi Crown nasafiri sana, lakini kama isingekuwa rahisi, maana yake saa hizi mimi barua zishakuwa 28. Mabibi na mabwana, allow me to introduce to you my big boss Ali Saleh Kiba, the one and the only.
Hakuna shida kama
Hapa ni kipengele wa mwisho. Wa mwisho. Kama ungeniruhusu nipe wawili wa mwisho ningeshukuru sana. Naomba mke wangu mimi ana marafiki zake. Unajua huwa tunaombaga wanawake wawe na marafiki wema. Tunaomba mke awe na marafiki wema siku zote, kwa sababu tunajua marafiki huwa wanapoteza wanawake au wanawaweka katika ndoa yao. Moja kati ya marafiki wa mke wangu wema kwenye grupu lao, atawakilisha grupu lao lote na wakubali, wana focus mambo ya hela, mpaka nasema nyinyi wote CPA holder au nini. Anaitwa my lovely one Stella, atawakilisha grupu la marafiki wa mke wangu Stella tajiri, na uzuri wenyewe wanajiita matajiri. Stella.
Jina lako, onyesha wenzako, tuko kwa ajili yako. Jina lako, onyesha wenzako, tuko kwa ajili yako. Jina lako, onyesha wenzako, tuko kwa ajili yako. Jina lako, onyesha wenzako, tuko kwa ajili yako.
Sasa jamani, ofisini unajua kuna watendaji. Hapa yupo mtendaji ambaye ni kijana mwenzetu, lakini anatuongoza jahazi. Mnajua kabisa Crown tupo ndani ya muda mfupi, lakini we are doing very nice. Kila mtu anaona impact yetu kwenye jamii. Tumekuja kitofauti na watu wanatupokea vizuri. Hii yote ni kwa sababu ya vijana wamepewa nafasi. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, allow me to introduce to you the one and only my big boss Isaya Kandonga, the one and only. Na leo ametangaza ameacha pombe. Amesema ameacha pombe leo rasmi. Uongo kweli? Kaacha pombe, ametangaza hilo kuwa pombe kaacha. Ngoja, eh? Wafanyakazi wako hawaamini kama unaacha pombe.
So I'll prove wrong very soon.
So, lakini unaacha kabisa.
Jina lako, onyesha wenzako, tuko kwa ajili yako.
Shika. Watu wote hao ambao tumekwambia imekuwa furaha na ni kitu kizuri, watu wamekuja, watu tuko wengi Mwijaku. Nafikiri wengine tukiendelea kukaa pale ambapo tumekaa, keki itapita hapo na kila mtu atalishwa keki, lakini mimi lazima nilishwe hapa hapa MC tena. Mwijaku, kwani mimi sitaki jambo? J Max uko wapi? Asante sana. Naitwa Hyperman. Ndugu zangu, nafikiri yeah,
Kiukweli siku kama ya leo imenionyesha jinsi gani watu wanampenda sana Mwijaku. Imenionyesha jinsi gani kwamba Mwijaku anaishi na watu vizuri, na hii ni part kidogo tu ya familia yake, na uhakika huu kwa sababu angesema aruhusu watu wote waje nyumbani kwake, asingetosha katika kasiri lako. Wewe unasemaje? So yeah, mimi nimekuwa mmoja wa watu ambao wamehudhuria. Imekuwa ni lazima nije kwa sababu namfahamu Mwijaku kabla hata hajawa mfanyakazi wangu. Mwijaku amekuwa ni mtu, sijui niseme vipi, ni mtu ambaye yuko black and white. Unaweza ukamuona kabisa Mwijaku kwamba ana furaha, akiwa hana furaha basi atakwambia bwana leo sijisikii vizuri. Lakini yeye amezaliwa kuwa na furaha tu, lakini pia kuwa sawa na kila mtu. Mimi ndivyo anavyonionyesha. Kiukweli amekuwa akinisupport from day one. Kuna vitu ananisingiziaga katika mitandao mingi sana kwamba amekula kibunda, amekula nini lakini ananifeel, anavyonifeel na mimi namfeel. Yaani naelewa kwamba Mwijaku anajisikiaje nikiwa naye karibu, na mimi pia nakuwa najielewa nikiwa na Mwijaku anajisikiaje akiwa karibu na mimi. Mambo yangu mengi, kazi zangu nyingi huwa ananisupport na mimi basi namsupport. Kuja hapa si kwa sababu eti ni mkurugenzi wa Crown Media ama mimi ndo bosi wake ama mimi ndo tunajuana sana, hapana. Utu wake ndo umenivuta hapa, na vile vile nije kuona.